Katika ulimwengu wa mziki wa rap, jina la Tupac Amaru Shakur limebaki kama kivutio na alama isiyosahaulika. Changamoto na mafanikio aliyokutana nayo hayakuathiri tu maisha yake, bali yaliathiri jamii nzima. Karibu sana katika chaneli yetu. Hakikisha umelike video hii, umesubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza kitufe cha subscribe, lakini pia umebonyeza kitufe cha kengele ili uwe mtu wa kwanza kuzipata simulizi hizi pindi tu tunapoziachia. Tupac alizaliwa tarehe 16 Juni mwaka 1971 huko East Harlem, New York. Jina lake lilitokana na kiongozi wa Inca Tupac Amaru ambaye aliongoza mapambano dhidi ya ukoloni wa Kihispania. Mama yake aliitwa Afeni Shakur. Alikuwa ni mwanaharakati wa haki za kiraia na mwanachama wa kundi la Black Panther, harakati iliyopigania haki za Wamarekani weusi dhidi ya ukandamizaji wa serikali ya Marekani. Katika utoto wake, Tupac alikumbwa na changamoto nyingi. Familia yake ilikabiliwa na umasikini na mama yake alikabiliwa na matatizo ya uraibu wa dawa za kulevya. Hata hivyo, Afeni aliyemlea Tupac kwa imani ya kujivunia rangi ya ngozi yake na kumuhimiza aingie kwenye sanaa na uandishi wa mashairi. Hii ilikuwa na athari kubwa kwa maisha ya baadaye ya Tupac. Akiwa kijana, Tupac alianza kujihusisha na muziki na sanaa akiwa shule ya sanaa ya Baltimore. Hapa ndipo alipoanza kupata umaarufu miongoni mwa wanafunzi wenzake kwa ujuzi wake wa kurap na kucheza. Alijikita sana kwenye maigizo na uandishi wa mashairi, akichora mstari kati ya ukweli na ubunifu, kitu ambacho kingekuwa kiini cha muziki wake baadaye. Mwaka 1991 alijiunga na kundi la Digital Underground na kuanza safari yake rasmi kwenye muziki. Mwaka huo huo aliachia albamu yake ya kwanza iliyoitwa 2Pacalypse Now. Albamu hii ilikuwa na nyimbo zinazozungumzia changamoto za kijamii, ubaguzi wa rangi na unyanyasaji wa polisi dhidi ya watu weusi. Nyimbo kama Brenda's Got a Baby zilionyesha uwezo wa Tupac katika kuzungumza juu ya masuala mazito kupitia mziki wa rap. Tupac hakujitosa tu kwenye mziki, aliingia pia kwenye ulimwengu wa filamu ambapo alionyesha uwezo mkubwa wa kuigiza. Filamu yake ya kwanza iliitwa Juice ambayo ilitoka mwaka 1992. Filamu hii ilimpa umaarufu zaidi kutokana na uigizaji wake mahiri. Lakini pia aliendelea kuigiza katika filamu kama Poetic Justice na Above the Rim ambapo aliigiza na mastaa wakubwa kama Janet Jackson. Filamu hizi zilimjengea jina na kumfanya awe nyota kwenye tasnia burudani, si tu muziki. Kwa upande wa muziki, albamu zake kama Me Against the World na All Eyez on Me zilimfanya kuwa mmoja wa marapa wenye ushawishi mkubwa zaidi duniani. Nyimbo kama Dear Mama na California Love ziliendelea kutamba na kumpatia mashabiki wengi zaidi. Maisha ya Tupac nje na muziki yalijaa misukosuko ya mapenzi, siasa na migogoro ya wanasheria. Alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na watu maarufu kama Kidada Jones, binti wa mtayarishaji maarufu Quincy Jones. Pia alikuwa na uhusiano na mwigizaji Jada Pinkett ambaye alikuwa rafiki wake wa karibu tangu utoto wao. Hata hivyo, migogoro na sheria zilianza kumzingira. Tupac alihusishwa na kesi mbalimbali ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia, jambo lililosababisha kufungwa kwake kwa muda mfupi. Akiwa gerezani, aliachia albamu yake ya Me Against the World ambayo ilifanikiwa sana kibiashara na ikawa moja ya albamu za rap zinazokumbukwa zaidi. Tupac aliingia pia kwenye mvutano na marapa wengine, hususan Notorious B.I.G., jambo lililosababisha ugomvi wa kisanii kati ya pande mbili, yani East Coast na West Coast. Migogoro hii ya kimuziki ilifikia hatua za vurugu na ilivuruga tasnia nzima ya hip hop kwa wakati huo. Baada ya Tupac kuachiliwa gerezani mwaka 1995 kwa dhamana ya Suge Knight, Tupac alijiunga na lebo ya Death Row Records. Na hapa ndipo alipoachia albamu yake ya All Eyez on Me mwaka 1996. Hii ndiyo albamu ya kwanza ya muziki wa rap iliyo na nyimbo mbili tu na ilivunja rekodi nyingi kwa mafanikio yake.
Nyimbo kama California Love na How Do You Want It zilimtangaza zaidi kama rapa bora kwa wakati wake. Lakini umaarufu huu ulikuja na hatari. Mnamo Septemba 7 mwaka 1996, Tupac alipigwa risasi akiwa kwenye gari pamoja na Suge Knight baada ya kutazama pambano la ndondi la Mike Tyson huko Las Vegas. Alijeruhiwa vibaya na kufariki dunia Septemba 13 mwaka 1996. Hadi leo tukio hili linaendelea kuibua maswali yasiyo na majibu. Wengine wanaamini kuwa aliuawa kutokana na migogoro ya kisanii, huku wengine wakihoji kuwa ilikuwa ni njama za kisiasa. Uchunguzi wa kifo cha Tupac haukutoa majibu ya wazi au ya kuridhisha kuhusu sababu za mauaji yake. Uchunguzi wa kuuawa kwake haukuweza kubaini wahusika na sababu za mauaji kwa ufanisi. Kukosekana kwa majibu ya wazi kulifanya watu watiliwe mashaka kuhusu hali halisi ya tukio hilo. Kulikuwa na matukio kadhaa ambayo yalipelekea kuamini kwamba Tupac bado yupo hai. Kwa mfano, baadhi ya wapenzi walikuwa na dhana ya kwamba Tupac alijificha au aliepuka kifo kwa makusudi. Video na picha zilizodai kuwa ni Tupac baada ya kifo chake zilisaidia kueneza dhana hii ya kwamba huenda Tupac yuko hai. Kuna machache sana yanayofahamika kuhusu baba mzazi wa Tupac Shakur, na huu ndio ukweli kamili. Mama wa Tupac, Afeni Shakur, alikuwa ni mwanachama wa kundi la wanaharakati wa Black Panther Party na alihusika sana katika harakati za haki za kiraia. Wakati Afeni alipokuwa na ujauzito wa Tupac, alikuwa gerezani akikabiliana na mashtaka ya uhaini ambayo baadaye yalifutwa. Kwa muda mrefu Tupac alilelewa akiamini kuwa baba yake aliondoka kabla hajazaliwa. Aliamini kuwa hakuwa na uhusiano wowote na baba yake mzazi. Wakati wa ujauzito wa Afeni, alihusishwa na mwanaume aliyeitwa Lumumba Shakur, ambaye alikuwa ni mwanachama pia wa chama cha Black Panther Party. Lumumba kwa muda mrefu aliaminika kuwa ni baba mzazi wa Tupac. Hata hivyo, baada ya Tupac kuzaliwa, ilibainika kwamba Lumumba hakuwa baba yake halisi. Baba mzazi wa Tupac alijulikana kama William Billy Gaillard, ambaye pia alikuwa ni mwanachama wa Black Panther Party. Tupac alikutana na baba yake kwa mara ya kwanza wakati alipokuwa na umri wa miaka 23, muda mfupi kabla ya kifo chake mnamo mwaka 1996. Katika mahojiano baada ya kifo cha Tupac, William Gaillard alisema kwamba alijaribu kumjua mwanawe vizuri, lakini haikuwa rahisi kwa sababu ya maisha ya harakati za Tupac na hali yake ya umaarufu.